Bwana, ukisikia watu wana mapenzi na Simba yao ni pamoja na hawa mabwana hapa. Wamechagua kutokula sikukuu na familia zao na badala yake wamekuja kupambana kuipeleka Simba hatua ya nusu fainali. Bwana, mambo vipi Manjali?
Salama.
Hebu tuambie nini hasa kimekushawishi na kuamua kuja Misri kuja kuipambania Simba yako?
Cha kwanza ni mapenzi na timu yangu ya Simba, lakini ni kuja kuwa sehemu ya historia wakati timu yangu ikifuzu kwa mara ya kwanza baada ya misimu 5 kushindwa kwenda nusu fainali. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwa sehemu ya historia na timu yangu.
Bana, wewe mara nyingi sana tumeshasafiri pamoja. Safari hii ukasema nimo tena safarini, nini kimekushawishi?
Simba mwaka huu tumekusudia kuvuka kwenda nusu fainali. Na ili tuvuke, kila mwana Simba anatakiwa kufanya wajibu wake vile inavyotaka. Shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Mimi nimeamua kufanya wajibu wangu kwa kuja kuisupport timu yangu ili ivuke kuanzia hapa Misri na baadaye kumalizia Dar es Salaam. Kwa hiyo nimekuja kwa sehemu ya historia.
Mchange, umeacha familia ukasema bana Idi Mbaraka, wacha nikailie Misri na Simba yangu, nini hasa?
Ni kawaida tu kusema kwamba tumekuja kuandika historia na Simba yetu sasa inataka kuandika historia ya kuvuka kwenda nusu fainali. Kwa hivyo mimi nimetamani kuwa sehemu ya historia hiyo ya kuihakikisha Simba yangu inasogea hatua inayofuata.
Bwana, kutoka Geita mpaka Ismailia mbali, umevuka maji haya mawili, umevuka ziwa Victoria, umevuka na Suez Canal mpaka Ismailia hapa, kulikoni?
Nimekuja kushuhudia nusu fainali ya kwanza kwa Simba.
Uhakika.
Uhakika.
Bwana, kwa pamoja tunasema
Hii tunavuka.
Hii tunavuka.
Hiyo ndio maana nzima ya dhana ya nguvu moja.